Mwendelezo wa ziara ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Magu mkoani Mwanza, Mheshimiwa Boniventura Destery Kiswaga. Mheshimiwa Kiswaga anafanya ziara katika jimbo la Magu kijiji kwa kijiji kusikiliza kero, kupokea maoni na kutoa mrejesho wa shughuli za utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo chini ya ilani ya CCM katika jimbo la Magu. Mheshimiwa mbunge ametembelea kata ya Ng'haya leo Machi 7 mwaka 2022 akiwa katika kijiji cha Bugatu akapata nafasi ya kusikiliza kero za wananchi na kupokea maoni. Na ziara ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Magu ikiendelea sasa katika jimbo lote kijiji kwa kijiji kwa mwaka 2022. Kazi inaendelea.
Ndugu zangu, mimi la kwanza kabisa nimekuja kuwasalimia na kuwaeleza yale ambayo serikali yenu ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia inayafanya. La kwanza, kama ambavyo katibu wetu ameeleza kwamba mwaka 2020 tulifika hapa tukiwa mafiga matatu, tukiomba kula kwa sisi sote watatu. Mlinipa mimi kama mbunge, diwani na mbunge ni chombo chenu, chombo cha kuwasemea kwenye maeneo mbalimbali. Diwani anawasemea kwenye ODC, lakini pia anawasemea kwenye halmashauri. Mimi nawasemea pote mpaka kwenye bunge. Ndiye chombo chenu, chombo cha kuieleza serikali, na serikali inaongozwa na Rais Samia, na Rais Samia ndiye anayetuletea fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi yetu kwa manufaa yetu sisi wa Tanzania wa Bugatu. Kama ambavyo tuliwaahidi kwamba tutaendelea kuboresha miundombinu mbalimbali, barabara, ili mazao yenu msafirishe kwa uhakika, msafiri nyinyi wenyewe kwa uhakika.
Wikeja kunu kidogo.
Tunaendelea kuliboresha barabara lenu hili kwa kiwango kikubwa kabisa kinachohitajika.
Mikeja kunu nali rekodi.
Piga makofi kwa serikali yenu. Lazima tutaendelea kufanya hivyo, na mabarabara mengine ambayo yameendelea kutajwa hapa Chandulu, napo tutatengeneza barabara la kiwango Salama, tutatengeneza barabara la kiwango kutoka hapa kwenda Mwamlapa. Barabara lenu limeharibika, kweli si kweli? Nimelipita na nimewaelekeza wataalamu wetu wa TARURA watenge bajeti ya mwaka ujao. Mwaka ujao tunapozungumza ni mwaka kuanzia mwezi wa 7 ndio unaanza mwaka ujao wa serikali. Kwa tuna uhakika kwamba tutatengeneza barabara hili vizuri tena liishi muda mrefu, ili msipate tabu watu wote wa hapa na mnaoenda Salama. Pigeni makofi kwa serikali yenu Mama Samia Suluhu. Tuliahidi umeme. Umeme ni nguzo kubwa sana ya maendeleo kwetu wananchi na wote. Tumehangaika nao muda mrefu, lakini niliwaeleza kwamba bajeti ijayo lazima kila kijiji kifikiwe na umeme. Na leo nyinyi ni mashahidi, umeme nguzo zimefika, tunaupeleka mpaka Salama, na hapa mtapata umeme, kijiji hiki kitapata umeme. Hata kama nguzo ni chache, lakini umeme utakuwa umefika, na tutaongeza zingine kuhakikisha kwamba Ng'wandu, Bugatu mnapata nini? Umeme. Kwa hiyo vijiji vyote wote tutapata umeme. Piga makofi kwa serikali yenu. Na nimekuja na mtaalamu wetu hapa ili kuhakikisha kwamba kama kuna yote ambayo mtayaona yanazungumzwa tuweze kuyazungumza sisi kwa pamoja. Lakini kama ambavyo mtendaji wetu wa kata amesema, tulipojenga ile shule kutokana na nyinyi wenyewe na wafadhili wetu Alliance na serikali ikaleta fedha. Tumeleta tena fedha za kujenga madarasa mawili yamekamilika. Madarasa ya kiwango kabisa, yenye vigae, yenye madirisha ya vioo. Watoto wetu watakuwa safi barabara na watasoma vizuri. Pigeni makofi kwa serikali yetu. Ndivyo maana sisi tunakuja kuwasikiliza ili mtutume mengine. Awamu ya sita inaendeleza kazi ambazo serikali ya awamu ya tano ilizifanya. Ndio maana ya kauli ya kwamba nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Itikieni kazi, fanya nini? Kazi iendelee. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, Nimeona nije niwaeleze hayo nikiamini kwamba yako mengine ambayo nyinyi mtanieleza. Kama chombo chenu lazima mnitume, kweli si kweli? Kwa hiyo siwezi kuongea mimi hapa pekee alafu nikashindwa kuwasikiliza.
Mahangaiko makubwa sana kipindi hicho kulikuwa na ada, wengi hatukuifikisha shule. Tunashukuru sana kwa elimu bure. Pia tunapenda kushukuru kwa mradi huu wa umeme.
Kwa maoni yetu wananchi, ili ayapeleke kule jikoni kisha tuletee. Na yeye tunamshukuru kwa sababu ni mwema, anayapakua na kutuletea. Hoja yangu kwake kwamba aipeleke kule, na ombi langu ni habari ya kwamba kwa sababu tumepata sekondari, ingefaa tupate bweni pale kwa watoto wa kike kusoma. Hawasomi ipatavyo kama ambavyo wasoma watoto wa kiume. Akirudi nyumbani atatumwa kazi nyingi, hatajisomea usiku.
Mimi swali langu la kuuliza, tangia ianze sekondari haya, kuna vijana ambao hawabahatiki kuendelea na masomo, lakini wanakaa vijijini tu. Ndugu mbunge, vipi kuangalia angalau VETA vijijini?
Kina kirefu hapo tunashukuru. Ombi, kwa kuwa tumebahatika kupata hapa umeme, tunaomba kisima kirefu hiki cha hapa ambacho kipo kitongoji cha Mwanda kiwekewe umeme, ili mradi maji yatupate nyumbani, kuwasaidia kina mama kujitika ndoo za maji.